Kwenda nje lazima uangalie unaenda kufanya nini na nani anakupeleka.
Oh,
Ulikuwa unamuuliza swali.
Kuna wenye tunaitwanga agent.
Wako.
Agent anakuchukua, anakuambia unaenda kufanya kazi fulani. Ukifika huko unafanya kazi ingine, which means huyo agent anafanya biashara na wewe.
sauti sauti.
Yeye anapigiwa simu huko, nataka watu 10 hata kama watu 20. Ha? Anakuja na kudanganya, anakuchukua, yeye ndio anapata hiyo do, wewe unaendelea kuumia. Haya, ya pili, mimi nimeenda nje but nimepelekwa na kampuni. Nimefanya miaka mingi. Nimeenda 2016, 2017, 2018 nimefanya huko. Nimefanya kazi Saudi Arabia, nimefanya kazi ya Port wa Qatar, nikarudi, but inalingana mwenye amekupeleka.
Mm. Mhm. Mm.
Kufanya nje brother si mbaya.
Agent ni wabaya, ina
Mm.
Sasa wenye wanataka
depend agent.
Mostly inafanyika kwa wanawake, si wanaume.
kuenda nje, oh, sawa. Kufanya kazi nje si mbaya, but lazima uangalie nani anakupeleka.
Mm. Mm.
Unaenda kufanya kazi gani? Unaenda kufanya kazi kwa kampuni gani?
Mm.
Ama kuna wenye wengine wanaangukianga wadosi.
Mm.
Ha? Labda umeangukia mdosi mzuri, anakupeleka pa mzuri vile unataka. Haya, Saudi Arabia kuna wasichana time yao ikifika kurudi Kenya, kuna ni kama kuna kitu wanadunguanga wakifika JKIA kichwa yao imeruka.
Mm. Mm.
Unapata kama wana viatu, wajui vile wanaweza enda kwao, wamechanganyikiwa. Sasa sisi wa Kenya tukitaka kuenda nje lazima tujue
Your agent.
kitu tunaenda kufanya huko. Hivyo ndio nilikuwa naweza kuongea.
Na nilikuwa nikuulize kitu.
Aha.
Pale Saudi Arabia tunaona dada zetu wakiwa pale hivyo.
Aha. Eh.
Unapata dada yetu anafosiwa alale na mbwa. Unaona?
Aha.
Hiyo we kitu unaweza we kama wewe kama Mkenya na kama mzazi tuseme, we hiyo kitu unaweza ichangia aje ama unaweza iongelea aje kuambia serikali juu unapata yani juu mwanadamu ameumbwa alale na mwanadamu mwenzake, lakini anaenda
Eh.
Unaweza ongea dakika 2.5.
pale huyu anafosiwa alale na mnyama.
Sasa hiyo kitu tumeona, unapata kama bibi wa mdosi anamwambia bwanake, mimi sahii nimechoka, niko na maid.
Mm. Mm.
Unapata kama mdosi analala na maid na tena watoto wa mdosi tena analala na huyu maid.
Mhm. Mm.
Hiyo ndio kazi tumeandika.
Mm.
Unasikia kama bibi wa mdosi anasema hivyo.
Mm.
Eh.
Hiyo imeandikwa Saudi Arabia ama
Ha? Umeonelea swali, si ndio?
ya.
Na nimekujibu.
Mm.
Sasa ndio maana nimesema hata kama hao madada wetu, ukitaka kwenda nje lazima uangalie mahali unaenda.
Mm. Mm.
Usitoke tu hivi unaenda kufanya Qatar, naenda kufanya Saudi Arabia. Ha? Usikubali. Kuna swali lingine?
Okay. Mi sina swali lingine.
Eh.
Hiyo tutamalizia. Kwa kweli mmesikia. Nyinyi dada zetu wenye mnaenda Qatar, mnaenda nchi za nje. Mkuwe waangalifu sana. Ndio tunajua ni shida ndio inafanya muende huko. Lakini ukienda huko mkuwe waangalifu sana. Maana ukiangalia hawa Waarabu, mimi kweli kusema kweli nilisimama hapa Bunge la Mwananchi Jacaranda nikakemea Waarabu. Waarabu walinitishia. Na huyu Mwarabu anatoka Mombasa. Akatutukana sisi ni walevi, sisi ni majambazi, hatujasoma. Lakini mimi sitachoka kukemea Waarabu. Mimi nasema Waarabu, kama hapa Kenya mmepatiwa security. Hapa Kenya mnaishi maisha luxury. Lakini watu wetu wakienda huko mnawafanya slave. Mnawapatia mpaka umbwa zinalala na hao. Watoto wenyu wanalala na dada zetu hapa. Yani ni kwa sababu yeye pale yuko ni nchi mgeni na yeye ni mgeni, yeye hana chochote. Kwa hivyo mimi nasema hivi, serikali ya Kenya, tafadhali tunataka uhaki. Tunataka uhaki. Dada zetu wameenda huko nje kutafuta, wana mama zao, wana baba zao, wengine wako na watoto ili waweze kujimudu, maana taifa la Kenya hakuna kazi. Hapa Kenya kama una pesa wewe hauwezi pata kazi. Unapata wengine wamesoma wako na madiploma degree, lakini wanaenda huko nje kutafuta. Na ile kazi wanaenda kufanya ni kazi ya kwenda kazi ya nyumba. Yeye ameenda kwa roho safi kufanya kazi ya na nyinyi wasichana wa Kenya, mkishaenda huko Mimi nasikia muache kukua tamaa, muache tamaa ati sasa uache kukua tamaa. Hao mama wa Saudi Arabia ni wabaya, watawaua tu huko. Akikuona kidogo ni kama unakaribia mzee wake, anaona ni kama mnatongoza. So mimi nawaambia wasichana wa Kenya, nyinyi mkienda huko ni kufanya kazi, na tunataka huko ni kufanya kazi, mahali una invest ni wapi? Ni Kenya, ni nchi yako. Ukiangalia sasa hii wale wenye wanafanya hapa wana invest, wa Tanzania wana invest wapi? Tanzania. Anaokota pesa hapa akipeleka wapi? Tanzania. Mburundi anapeleka wapi? Burundi. Unaona? Mkongo anapeleka Kongo. Wewe pia toa pale, ukileta hapa jenga Kenya, jenga kwenyu. So mimi nikimalizia nasema hivi, tunaomba Mungu asimame na dada zetu na ndugu zetu wenye wako mataifa ya kigeni, na walinde na wafiche hadi wanakuja kwa taifa lao washerekee pamoja. Asanteni.